Kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hausudu. Upendo hautakabari, haujivuni. 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauoni sababu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Amen.
Tunaweza keti. Tunasikia ya kwamba upendo ndiyo naweza sema vola ya imani. Kama hatuna upendo, hakuna chochote kile tunaweza kufanya. Upendo unakuwa wa lazima katika mwanadamu, sababu tukitazama vema, aliyeanzisha upendo ni Mungu peke yake. Mungu alituumba kwa upendo mkubwa sana, sababu alipenda aumbe mwanadamu kwa mfano wake. Aliumba viumbe vingine vyote akisema tu na kiwe na kikakuwa, hiki kikiwe na kikakuwa, vyote akaviumba kwa kusema tu neno aliyotumia tu, kiwe na kikakuwa, kiwe na kikakuwa. Lakini alipofika kwa kuumba mwanadamu hakupenda kubakia hivyo, alikamata udongo akaufinyanga, akafanya bumba sawa vile mtoto unaona iko na udongo na bumba, iko anafanya kitu chake tu hivi hivi. Lakini kwa sababu alipenda sana kile kitu alichokiumba, na alisema mbele akifanya, akasema ya kwamba atakiumba kwa mfano wake, akakamata mdomo wake akaitia kwenye mdomo wa ile udongo, akaipulizia pumzi ya uhai, na mwanadamu akatoka kuwa hai, akaitwa mwanadamu, tofauti na viumbe vingine kama vile nimewaambia. Mwanadamu akawa hai. Hiyo ilikuwa upendo mkubwa ambayo alionesha kwa mwanadamu. Na sisi ambapo alituumba kwa huo mfano wake, lakini hatukubakia katika mapenzi yake. Nyuma ya hapo tukamkosea Mungu, na tulipomkosea Mungu tukaenda kuwa watu wa dhambi na tukafukuzwa katika shamba la Edeni. Tulipofukuzwa katika shamba la Edeni, Mungu alikala akajiuliza, huyu mtu wa samani ambaye nilitengeneza tena kwa mfano wangu atabaki anapotea namna gani? Akaona ni vema amtafute mahali alipopotelea. Akamtoa mwana wake wa pekee ili akomboe mwanadamu. Tukiangalia katika Yohana 3 na mstari wake wa 16, ndiyo inatuambia jinsi alimtoa mwanake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. Mungu anatupenda sana, hayatuachilia kamwe, lakini anakuwa na vipimo anafanya juu yetu kuona kama kweli tunakuwa na upendo kwake. Msizanie wakati tulikuwa Afrika tulikuwa tunawazia kwamba huku Amerika wala nchi za Ulaya hakuna maskini wala hakuna yule anaweza kuwa njiani akiombaomba. Lakini tulipofika huku mimi nawaona barabarani wakiombaomba. Usizani kama wanaomba hivyo, lakini Mungu hawajui. Mungu anawajua, lakini inakuwa sawa vile ni kipimo kwetu kuangalia kama tunakuwa na ile upendo. Tuwapende wale watu. Kama unakuwa na kitu fulani umpatie, kama una pesa Mupe. Kama una nguo mupe, sababu Mungu yeye anamjua, lakini hakusema kama amwachilie, na msizani kama anaweza kufa, sababu kama mimi simupe, huyu atampatia, kama huyu amupe, ule mwingine atampa. Na kwa hiyo upendo wa Mungu unaendelea kuonekana, lakini inatusitirisha ya kwamba tupendane kama vile mtu anajipenda peke yake. Kama vile ninajipenda na wewe nikupende sawa vile mimi peke najipenda. Amen. Tupendane ili tusukume safari yetu ya kwenda mbingu. Kama hatupendani, tuko tunakulana kulana, wengine wanakuwa pale, mimi siwezi kuachilia kitu yangu kwa kupatia ule. Ule ni mfano wako ambao tuko mifano ya Mungu. Usikuwe unadharau mwingine unasema ule ule, sababu kuna wengi kati yetu wanaikalia tu lutetano, wanaanza kuzungumza juu ya mwingine, unaona ule anakuwaka hivi. Pale hakuna upendo. Tupendane ndugu zangu, katika imani, katika msamaha. Mungu anapenda tusameheane, na hiyo tutaipata katika Yohana 8 mstari wa hatutasoma, tutasomea nyumbani kwa kukomboa wakati, tusiendelee kusoma. Tutaisoma Yohana 8 mstari wake wa 4 hadi 11. Ndiyo inasema juu ya msamaha. Tunaona katika msamaha, tuliona mwanamke mmoja aliyesumbuliwa muda wa miaka 12. Mwanamke aliyefumaniwa ya kwamba yeye ni mzinzi. Walimleta mbele za Yesu, sababu wakati wa zamani mwanamke ambaye anakamatiwa katika uzinzi alikuwa tayari kutupiwa mawe na wanamuua kwa mawe. Alafu walipomleta mbele za Yesu ili Yesu awaambie watamfanya namna gani, Yesu aliinama chini akaanza kuandika kwa kidole chake na udongo, na kwenye udongo. Lakini aliposimama akatazama hawa watu wako pale wanangoja jibu ambayo atawapatia. Lakini aliwauliza, aliwaambia ya kwamba, sababu Yesu alikuwa strategy moyo wa ajabu, aliwaambia kwa kuwa mnaleta huyu mwanamke ili tumuue kwa kumpiga mawe, sasa nani kati yetu mwenye hayakuwaka na dhambi yoyote ile? Na yule ambaye anajitambua ya kwamba hana dhambi lolote ile ambayo aliifanya, anaweza kuwa aliifanyaka, akuwe wa kwanza kumtupia mawe. Yule ambaye atajitambua au wa kwanza kumtupia mawe. Na alikainama tena akaanza kuandika. Aliponyanguka aliangalia watu wote, zamiri zao zimekwisha kuwaonesha ya kwamba wote ni watenda dhambi, na walishaondoka wakanyamuka, wakakimbia, wakaacha Yesu peke yake pamoja na ule mwanamke. Na Yesu alimuuliza ule mama, je, washitaki wako wako wapi? Na huyu mama akawaambia, sijue, nimeona wanaondoka wanaenda. Yesu akamwambia, na mimi siseme ya kwamba wewe uko na dhambi, lakini mimi nasema wende zako, dhambi zako zinatoka, lakini usirudilie tena kosa hili. Si alimsamehe. Sasa sisi kwa nini hatuwezi kuwa tunasameheana? Sababu kuna wengi kati yetu wanasema ya kwamba ule siwezi msamehe hata kwa kile alinifanyizia, siwezi kamwe kumsamehe. Je, utateka mbingu wakati uko na ile roho ya kusema kama hauwezi samehe wengine?
Mwingine wakati alikukosea wewe, hauyakoseaka mtu kwa kusema ubane hiyo kosa ya kusema mimi sitamsameheaka, mimi sitamsameheaka. Usizanie ya kwamba mbingu utaionaka kama hauna roho ya msamaha. Tuwe na roho ya kusamehe, sababu wale ambao wanasameheana ndio wale wataingia mbingu. Amene. Tunakumbuka Yesu hata kwenye msalaba. Kwenye msalaba mbele atoe roho alisema ya kwamba Baba yangu uwasamehe kwani hawakujua walioyafanya. Aliombea watu wote msamaha, wale walimuua, wale walimutesa, lakini wote aliwasamehe. Amene. Sasa sisi tunasema ya kwamba tutaendelea kufuata mfano ambayo Bwana Yesu alitufundisha. Kwa nini hatuwezi kuwa watu wa kusamehe? Nasi tukue tunasamehe, sababu Bwana wetu alitufundisha ya kwamba msamaha ni wa lazima kwetu. Amen. Na ile ya tatu tuliosema ya kwamba katika uponyaji tutasoma neno katika Marko 5 mstari wa 25 hadi 29. Ni kuandika tu sababu nilisema kama tutaenda kusomea nyumbani. Kwa hiyo uponyaji haipendi kuwa watu wa mashaka. Tusiwe na mashaka mashaka. Kama tunaomba Mungu, tunaomba Yesu atusaidie kwa sababu tuko na magonjwa fulani, tusiwe na mashaka, tuiombe tukiwa na bidii, tukiwa wenye kukazia neno la Mungu. Tunajua kama maombi yetu Yesu anayasikiaka. Tuone mtu ambaye alienda kuomba Mungu sababu alikuwa ni mtu ambaye aliteswa. Mama moja aliteswa muda wa miaka 12 akitoka damu haikuwa inakoma, lakini kwa sababu alikuwa na wazo la kutafuta apone, alitembea namna yake yote, alienda kwa waganga, waganga wa kienyeji walimkula pesa, walimkula pesa kila mara, lakini hakupata kupona. Lakini kwa imani alisikia ya kwamba Yesu atapita, atakuwa na mkutano, na alifika kwenye mkutano wa Yesu. Alitafuta njia zote ili afike mahali Yesu anakuwa. Alikuwa na nia yake tu, nikifika pale nikigusa tu pinde ya nguo yake najua nitapona. Na alikafie mu watu, alikafie mu watu mpaka akafikia kwenye kanzo ya Yesu akaigusa, na pale pale mdudu ukakoma. Amene. Tunaona kama imani inaleta uponyaji. Alipona sababu alikuwa na imani ya kwamba akigusa tu pinde ya nguo ya Yesu atapata uponyaji, na akapata uponyaji sababu ilikuwa nia alikuwa nayo na ilimfikia na ikamshindia, akapata hiyo uponyaji. Nasi wakati mganga anatupa dawa, tuitilie kitumaini, tuitilie imani. Wakati tunatia imani ya kwamba hii dawa itaniponya, na utapona. Lakini ukitia mashaka, wala mganga mwenye kukupa dawa akitia mashaka, hauwezi pona kamwe. Lakini ukiwa na nia ya kusema utapona, na utaweza kupona. Amen. Tunasoma imani katika kuomba. Imani katika kuomba tutaisoma katika Luka 5:19 na mstari wa 20.
Kuna maombi tunaweza ombea mtu hata haiko hapa karibu, hata kuwe mbali, na kama Mungu, kama tuliomba na roho ya imani, na Mungu ataponya ule mtu. Tukumbuke kuna watu walikuwa na mtu mgonjwa. Huyu mtu mgonjwa walifanya namna yao yote ili apone, wakashindwa jinsi anaweza kupona. Na siku moja wakasikia ya kwamba Yesu yuko anafundisha watu kama hivi tuko umumu mwa hii sala. Watu wakakuja wakatafuta njia watapitisha ule mtu. Watu walikuwa wengi, wenyewe wanakuwa nje wanafunga mlango, hakukuwa njia ya kupitia. Wakakosa jinsi watafanya. Na walipokosa jinsi watafanya,